Baad, ndugu zangu Waislamu, nitumie fursa hii adhimu kwanza kuwaamkia kwa maamkizi mema ya Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia baada ya salamu hizo, napenda kutumia fursa hii adhimu na maridhawa kutoa shukurani za pekee kwa shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma Al-Allama Al-Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa pamoja na baraza lake la mashekhe kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Kigoma chini ya katibu wake Sheikh Maulid Sangi Maulid kwa kuniteua kuwa katibu wa shekhe wa mkoa wa Kigoma. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama sintomshukuru mufti wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Ad-Doktor Abubakari Banzuberi kutokana na manhaji yake ya kuwatumikia Waislamu bila kubagua madhehebu yao, bila kubagua taasisi zao, bila kubagua maeneo yao. Lakini amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anatengeneza umoja wa Kiislamu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hivyo shukurani za dhati zimfikie pamoja na kutujali sisi wanazuoni wa Chuo Kikuu cha Al-Azhar Sharif kwa kutushirikisha katika nyadhifa mbalimbali ili tuweze kutoa mchango wetu katika kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwatumikia Waislamu pamoja na Uislamu kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hivyo basi nitumie fursa hii kuwaomba makatibu na mashehe wote wa wilaya ya Kigoma ya mkoa wa Kigoma tushirikiane kwa dhati kama ambavyo maelekezo ya Uislamu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yanavyotuelekeza, sanjari na kufuata maelekezo kwa mujibu wa katiba na taasisi yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini pia kwa kufuata maelekezo ya shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa.